Mara nyingine ni Mshamba Marekani. Sasa leo tunaongea kuhusu student visa, wale mnapaka kukuja na student visa kutoka Kenya. Kitu ya kwanza, hakikisha uko na pesa enough. Siwezi emphasize enough. Kuwa na pesa enough ni kwa sababu ni lazima ukuwe na pesa ya kulipia shule, lazima ukuwe na pesa ya kwenye utakuwa naishi shule ikifunga, pesa ya kufanya vitu mingi, sababu the first one year or two utakubalishwa kufanya kazi, but unaweza omba permission kutoka kwa shule. So kuwa na finances, finances is the most thing you need to have. Hizo zingine vitu zita fall in place. So tena ukikuja umefika, wale wa Kenya unajuana nao ama watu unajuana nao, anza kujifundisha driving. Yes, unaweza pata social security ukiwa student. So anza kujifundisha, unaweza apply nayo nini driver's permit, alafu pia unaweza pata driver's insurance license nayo. So anza kujifundisha gari, watu wote unaona waambie wacha niendeshe kidogo nifundishe. Ukishajua uweze kupata means za kuendesha gari ni vizuri sana, especially kama umeland state, the southern states kwenye the transportation system sio mzuri. But kama ni state kama Seattle ama Boston na huko East Coast ama West Coast, transportation inaweza kuwa mzuri, unaweza kuwa unatumia basi ama train. But kama ni southern states, public transportation haikuwagi mzuri hivyo, so ni vizuri uweze kuwa unajua kuendesha gari. So ikikuja ni kununua gari, huwezi nunua gari kama hujajua kuendesha gari, hiyo it doesn't make sense. Ikikuja ni kununua gari, we save pesa, usinunue gari ya nini, usinunue gari ati unaenda kulipia every month, hiyo itakusukuma sana. Tafuta pesa, utafuta pesa ufikishe kama 7 7000 hivi, anywhere from 5000 to 7000 utapata gari itakusumbua sana. Gari iko na mileage mzuri, 7000 hizo ni almost 700,000 za Kenya. So from 500,000 hata ukiwa na 200,000 za Kenya utapata gari mzuri, but kuna possibility inaweza kupatia shida shida. So wewe 5000 hivi ama 7000 utapata gari iko mzuri mzuri sana. Ikikuja ni kutafuta gari, uangalie mileage, gari iko under 100,000 miles si baya, alafu ikuwe na owners. Ukiangalia owner uangalie isikuwe na watu wengi, kwa sababu possibility ya gari kuwa na watu wengi yani ni ile utashindwa, watakuwa wameiendesha vibaya. So one or two owners na may have it for a while, alafu akuwe ni owner mzee mzee, there is a higher possibility amekuwa akitake care of hiyo gari. So utapata report ya hiyo gari uone kama imewahi kuwa flooded, kama imekuwa ina an accident. Hizo vitu utakuwa na research, yeah? So uangalie kama title ni mzuri, hizo vitu, na before ununue utakuwa na mechanic na ama mtu ameiangalia amefanya inspection all over ku make sure gari ni mzuri.